Lakini hao watu wameingia kwa broad base na mwili yao yote, wanadhani Ruto ni yao. Ruto hawezi wapenda kuliko venye anapenda Wakale. So it's high time you focus. It's high time you wake up. Wake up from sleeping. Wake up from that bed na muamuke. Muoshe uso zenyu na maji baridi. Muangalie mbele. Nilishangaa mbunge wa nini huyo Atandi wa Alego Usonga. Atandi yeye anapanua tu mdomo kwa mbele ya watu. Mtu tu ako tu na akili zake mzuri. Mtu tu nadhani amesoma. Mtu nadhani tu ni lawyer. Anapanua mdomo. Atandi anasema eti Raila hakuwahi wacha mtu mwenye atasimama president. Therefore au wako broad base. Are you mad people? Are you normal? How can you say such word? How can you open your mouth by saying such word? Kwani ni Luoland hakuna hata mtu mwenye anaweza simama pata hata 20 votes? If you are not qualified, Atandi, there are those people who are qualified. We have Babu, is qualified. Babu can run for that seat. Why are you talking about on behalf of Babu Owino? Babu Owino amekwambia ati hawezi simama. Therefore, wewe kama huwezi simama, kuna watu wako capable. Kuna watu wako na ambition, mission to transform people's life, to transform the life of Luoland people. Sa wewe usijifanye hapo eti wewe ndio unajua sana. Hata Edwin Sifuna anawambianga wataform government coming 2027. Kwani wewe uko na akili gani yenye wewe huwezi ona mbele? Ruto sio wenyu. Ruto sio wenyu. Ruto hawezi kukupenda venye anaweza penda Gideon Moi. Wakati nani, wakati Ndindi Nyoro aliyeko hapo, ulicomplain sana. Ulileta shida mingi sana. Not knowing that hiyo kazi ni ngumu. Sasa hiyo ndio hiyo uliwachiwa. Ndindi Nyoro is doing his nini? Umeshindwa kufanya kazi yako. Ndindi Nyoro was a perfect person on that seat, on that sector. So nataka kukwambia acha kuongea tu, acha kuongea tu, watu wanaongea. Luoland lazima ibadilike na maendeleo na kila kitu. Youths lazima wapate kazi. Youths lazima wakuwe employed. Youths lazima waangaliwe. Kama hamwezi angalia youth 2027, maisha itakuwa ngumu sana na nyinyi. Lazima mujue maisha yetu inaelekea wapi. Lazima mujue ya kwamba tunakula aje, tunasomesha watoto wetu aje, wazazi wetu wanaishi aje. Juu tunapiga kura. We can't be voting every now and then and you are doing nothing. Promises after promises. Sometimes people, when Raila Amolo Odinga was alive, wameshinda tu wakituambia eti tunaenda kusaidia Raila Amolo Odinga vita huko majuu. Kwani Raila aliwaambia ako Vietnam? Raila Amolo Odinga alikuwa Vietnam, na hata mtu akienda Vietnam vita, si anaenda akijiamini ya kwamba atashinda?